Karibu mtazamaji katika kipindi cha Utalijua Jiji katika kipengele cha kupendwa cha somo la kimataifa. Leo nitazungumza na baadhi ya wanawake jamani, tupo katika ndoa, ambao tumo katika ndoa, na wale mabiharusi ambao watarajiwa jamani, ishakata siku. Kuna watu mabiharusi humu, lakini mkiingia katika hizo ndoa jamani, mimi nataka niwatahadharishe tu, usafi kitu muhimu, kwa sababu sisi wanawake jamani tunajuana katika ndoa, tunatizamana katika ndoa, tunajuana vizuri sana jamani katika mambo ya usafi. Kuna baadhi ya wanawake jamani, wanawake wenzangu, kuna wengine si wasafi. Yaani mtu hajijali, hajithamini wala hajitunzi. Mi nakwambia sifa ya mwanamke kwanza kujitunza. Na unapojitunza mwanamke mwenzangu, uzee unakukalia mbali sana. Kwa sababu tu mtu pengine kaamka asubuhi hajakoga, anasubiri Allahu Akbar, Allahu Akbar, adhana ya Isha ndo anakimbilia chooni na uso. Mwanamume katoka kazini tangu alfajiri, anarudi pengine kwenye saa 7, saa 8, saa 10 huku amkute mwanamke, amkute mkewe yuko nadhifu, lakini anamkuta mwanamke mchafu, ana kijora cha tangu siku 3. Akiulizwa huyu naye analia, huyu naye analia. Watoto jamani, imekuwa kisingizio kubwa katika ndoa, kwa sababu naye hatulii, kutwa yeye analia na huyu jamani, hamjazaa moto wala hamjazaa dunia kama mnashindwa kuidhibiti. Watoto isiwe chanzo jamani la kutokuwa wewe mwanamke mwenzangu hatuzitunzi ndoa zetu. Jamani, hii ndio sababu ambayo inawafanya baadhi ya wanaume kwenda kuoa nje. Unamkuta mwanamume anakuhadisia, anakwambia sio kama mimi nakwenda kuoa nina uwezo. Uwezo wangu ni wa mke huyu mmoja, lakini mke wangu vitendo vyake ambavyo ananifanyia ndani ya nyumba nimechoka navyo, inanibidi niende kuoa nipate faraja. Anamkuta mwanamke mwenzako ana jinsia kama yako wewe, lakini yeye anajijali, anajitathmini, mtoto wa kike anajitunza, anajua kumwengaenga mwanamme, anajua kumtunza mwanamme, lakini sio wewe jamani, mwanamke mwenzangu, hujijali, hujitathmini. Na usafi jamani, tunaambiwa kitu muhimu. Hebu jamani tujisafisheni wanawake wenzangu. Mi binafsi sijisikii faraja kama mume wangu pengine anasema mke wangu mimi nakwenda kuoa, na si kama nina uwezo, naoa kwa sababu wewe mke wangu ni mchafu. Wewe mwanamke mwenzangu, jambo kama hilo wewe utajisikia faraja? Hebu jamani tujisafisheni, hebu jamani tujitunzeni, Tuwaenge hawa waume jamani, wasioe wake, au pengine ndio maana sasa hivi una ndoa siku mbili tatu tu imeachika. Wajane wengi jamani mitaani, kwa sababu tu wanawake jamani hatujijali wala hatujitunzi. Tuacheni tabia hizo jamani. Dini zote sifikirii kama kuna dini ambayo inaruhusu mwanamke kuwa mchafu, haipo. Dini zote jamani zinahimiza tuwe wasafi.